Boniface Kariuki, the mask hawker, filmed during yesterday's protests as police fired at him in close range, is fighting for his life at the Kenyatta National Hospital, KNH. According to his father, John Kariuki, Boniface, who sustained gunshot injuries to the head, is not dead and has been wide, as has been widely reported. I beg your pardon. Flanked by Busia Senator Okiya Omtatah, the family has urged Kenyans to ignore reports that Boniface had succumbed to the head injuries sustained during the shooting. Senator Omtatah has, on his part, condemned the police brutality witnessed yesterday and called for accountability and respect to the constitution by the security officers.
Naitwa Boniface Mwangi Kariuki na anafanyaga kazi ya hawking, alikuwa anauza mask na mimi pia ni hawking, na tuseme nimemlea kwa shida sana, lakini sasa niko na huzuni kulingana na sasa mahali yako, lakini si mbaya sana, tutaomba bado atakuwa poa.
Yesterday we were doing our business as usual. We were venting mask with Boniface Kariuki Mwangi. Fortunately alikuwa anauzia mask pale Imenti. Fortunately askari akakuja, akaanza walini tear gas canisters ndio zilikuwa zinalia. So akiuza mask pale, askari akamkujia akampiga makofi. After that akainua mikono. Baada ya kuinua mkono ndio askari aliweza kumshoot na akaweza kuanguka. So from there aliletwa hapa Kenyatta na amekuwa akishughulikiwa na madaktari.
Lakini muhimu ni kwamba hao watu wote ambao wako hapa ambao wameumia, ambao wako kwenye hospitali ni wale waliumizwa na polisi ama wale wahuni ambao walikuwa wameletwa na Bwana Sakaja kufuruga hiyo maandamano ya amani. Sasa hakuna mtu hapa ameletwa hapa kwa sababu ya Mungu ama nini, ni kwa sababu ya uhalifu ambao imetendwa na polisi na alafu na gavana wa Nairobi kupitia kwa wale watu walioajiri kuja kupiga vijana kwa barabara.